Sauti yako, nena mbele za Bwana binafsi, mshukuru tena Mungu aliyekupa siku ya leo. Mwambie Mungu asante aliyekupa kibali, aliyekupa fursa, aliyekupa neema ya kusogea tena uweponi pake jioni hii ya leo. Oh, inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Kuna wengi walitamani kupata nafasi ya namna hii ya kutulia chini ya uwepo wa Bwana, lakini hawakupewa. Oh, wewe umepewa nafasi hii kwa rehema na neema. Inua sauti ya shukurani mbele za Bwana, sauti ya shukurani. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Mungu aliyekuamsha leo, Mungu aliyekuongoza upande wa mashariki, Mungu aliyekuongoza upande wa magharibi, upande wa kaskazini, upande wa kusini, anastahili shukrani ya moyo wako na anastahili shukrani ya kinywa chako. Anastahili shukrani ya moyo wako na anastahili shukrani ya kinywa chako. Mwambie Mungu asante. Orasapakurabosia. Ndiyo Baba, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Mungu ambaye umetupa Jumatatu ya leo kwa rehema na neema, na umetulinda e Bwana kwenye maofisi yetu, kwenye kazi zetu, kwenye ajira zetu. Umetulinda e Bwana kwenye biashara zetu. Umetulinda e Bwana kwenye malango yetu. Umetuzuilia hatari, umetuzuilia dhoruba. Jesus, umetuzuilia gharika na mateso mbalimbali. Mkono wako e Bwana umetuhifadhi salama. Chini ya uvuli wa neema yako e Bwana umetutunza. Chini ya uvuli wa neema yako e Bwana umetuficha. Chini ya uvuli wa neema yako e Bwana umetuhifadhi. Nasi hatuwezi kuwa na kimya jioni ya leo. Tunakuinulia sauti za shukrani e Bwana na mioyo ya shukrani e Bwana. Tunakuinulia sauti za shukrani e Bwana na mioyo ya shukrani e Bwana, tukijua hakika kuna wengi walitamani kupewa nafasi kama hii lakini hawakupewa. Tukijua hakika kuna wengi walitamani kupata nafasi kama hii lakini hawakuipata. Oh, umetupa rehema na neema, umetupa neema ya upendeleo kutuleta kwenye uwepo wako jioni ya leo, na ndio maana tunasema asante, na ndio maana tunakushukuru Mungu wetu. Pokea wewe sifa zote, pokea wewe heshima yote, pokea wewe utukufu wote, kwa maana peke yako e Bwana unastahili kupokea, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru hivi, na watu wa Mungu tuseme amina. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Kama umekumbuka kuja na Biblia yako, naomba ufungue kitabu cha Isaya mlango wa 54. Maombi yetu ya awali ya leo Jumatatu, maombi ya vita, maombi ya kuwarudisha watesi na maadui nyuma, yanabebwa na kitabu cha Isaya mlango wa 54 ule mstari wa 17. Isaya 54:17. Na wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube, naweza mkajiunga nasi pia kwa maombi haya, na mkono wa Bwana utakuwa juu yako pale mahali ulipo. Naomba nitangulie kusoma katika jina la Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Haleluya. Ninahisi nguvu za Mungu ndani yangu kwa huu mstari. Naomba kanisa la Bwana urudie mstari huu baada yangu. Tutausoma kama ulivyoandikwa mara kadhaa, alafu baadaye tutausoma kinabii. Nikisema tunausoma kinabii, wala usishangae wala usibabaike. Maana yake tunaugeuza unakuwa wa kwako, unajinenea mwenyewe. Lakini mara hii tuusome kama ulivyoandikwa. Rudia maneno haya baada yangu. Kila silaha itakayofanyika juu yangu, juu yako haitafanikiwa.
Kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu
Kila ulimi utakaoinuka
utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Sasa tuupindue huo mstari uwe wa kwako binafsi. Rudia maneno haya: kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa,
kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa,
na kila ulimi utakaoinuka juu yangu kunihukumu
na kila ulimi utakaoinuka juu yangu kunihukumu
nitauhukumu kuwa mkosa.
nitauhukumu kuwa
Huu ndio urithi wangu
huu ndio urithi wangu.
na haki yangu inayotoka kwa Bwana. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa,
Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa,
na kila ulimi utakaoinuka juu yangu kunihukumu
ulimi utakaoinuka juu yangu
nitauhukumu kuwa mkosa.
nitauhukumu kuwa
Huu ndio urithi wangu na haki yangu itokayo kwa Bwana. Kwa mara ya tatu, jitolee unabii kwa nguvu na kwa imani. Rudia tena maneno haya: kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa,
kila silaha itakayofanyika
na kila ulimi utakaoinuka juu yangu kunihukumu
kila ulimi utakaoinuka juu yangu
nitauhukumu kuwa mkosa.
nitauhukumu kuwa.
Huu ndio urithi wangu na haki yangu inayotoka kwa Bwana. Omba maombi haya baada yangu. Sema: Mungu uliye hai, nimesimama kwa imani mbele ya madhabahu yako jioni ya leo, ninazibatilisha silaha zote ambazo adui zangu wamenielekezea. Ninazibatilisha silaha zote ambazo watesi wangu wamenielekezea. Ninabatilisha kila neno lililotamkwa na ulimi wa mtesi. Ninabatilisha kila neno lililotamkwa na ulimi wa adui. Kwa jina la Yesu natangaza hivi: kila silaha walioielekeza kwangu haitafanikiwa, na maneno yao ninayahukumu kwamba yamekosa. Kila silaha walionielekezea haitafanikiwa, na maneno yao ninayahukumu kuwa yamekosa. Kila silaha walionielekezea haitafanikiwa, na maneno yao ninayahukumu kuwa yamekosa. Kila silaha, kila silaha, kila silaha walionielekezea juu ya afya yangu, juu ya uzao wangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya kazi yangu, juu ya ajira yangu, juu ya biashara zangu, juu ya miradi yangu, juu ya elimu yangu, juu ya elimu ya watoto wangu, silaha zao ninazigeuza, silaha zao ninazipindua, silaha zao ninazigeuza, silaha zao ninazipindua, silaha zao ninazigeuza, silaha zao ninazipindua, silaha zao ninazigeuza, silaha zao ninazipindua kwa jina la Yesu. Zirudi zilikotoka, zirudi kwa aliyezituma, zirudi zilikotoka, zirudi Kwa aliyezituma, zirudi zilikotoka, zirudi kwa aliyezituma. Haya, kila mmoja endelea kuomba hayo maombi. Batilisha silaha za watesi na maadui. Kila mmoja aliyoko mahali hapa anayejua maisha yake, unajua mahali unapopita, unajua vita ulionayo, unajua mapambano ulionayo, unajua unavuka kwenye mto wa aina gani, unajua unapita kwenye moto wa aina gani. Lakini simama na hiyo Isaya 54:17. Simama na hiyo Isaya 54:17. Simama na hiyo Isaya 54:17. Simama nayo, ni kinywa cha Bwana kimenena haya. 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 Silaha zao Jesus hazitafanikiwa. Oh, rabosekemanda risapako rabosia. Silaha zao, silaha zao, silaha zao, silaha zao, silaha zao, silaha zao, silaha zao walizokuelekezea ili wakuharibie kazi, silaha zao, silaha zao walizokuelekezea ili wakuharibie afya yako, silaha zao, silaha zao, silaha zao walizokuelekezea ili wakuharibie biashara, silaha zao, silaha zao Jesus walizokuelekezea ili wakuharibie ndoa, silaha zao, silaha zao, silaha zao walizokuelekezea ili waharibu uzao wako, silaha zao, silaha zao walizokuelekezea ili waharibu watoto wako hazitafanikiwa. Natangaza kama nabii wa Bwana nikiwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, hizo silaha za adui wako, hizo silaha za watesi wako hazitafanikiwa. Neno la Bwana limenena, kinywa cha Bwana kimenena haya. Neno la Bwana limenena, kinywa cha Bwana kimenena haya. Neno la Bwana limenena, kinywa cha Bwana kimenena haya. Neno la Bwana limenena, kinywa cha Bwana kimenena haya. Neno la Bwana limenena, kinywa cha Bwana kimenena haya. Neno la Bwana limenena, kinywa cha Bwana kimenena haya. Neno la Bwana limenena, kinywa cha Bwana kimenena haya. Neno la Bwana limenena, kinywa cha Bwana kimenena haya. Neno la Bwana limenena, kinywa cha Bwana kimenena haya. Silaha zao hazitafanikiwa, maneno ya vinywa vyao tunayabatilisha. Silaha zao hazitafanikiwa, maneno ya vinywa vyao tunayabatilisha. My Lord, my God. Jesus. Yesu wa Nazareti. Ndio, mbingu za Bwana ziko upande wetu jioni ya leo. Mbingu za Bwana ziko upande wetu jioni ya leo. Ninahisi uwepo wa Mungu mahali hapa. Ninahisi nguvu za Mungu mahali hapa. Ninahisi uwezo wa Bwana mahali hapa. Kila benchi kwenye jengo hili liatamiwe na uwepo huu, liatamiwe na nguvu hizi, liatamiwe na uweza huu. Riba sandarabosia. Kila unyayo uliokanyaga mahali hapa jioni ya leo, utembee na nguvu hii ya Mungu, utembee na uweza huu wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ijulikane kwenye maisha yako ya kwamba mtetezi wako yu hai. Nimesema ijulikane kwenye maisha yako ya kwamba mtetezi wako yu hai. Hatuendi kwa waganga wa kienyeji, hatuvai hirizi, hatunywi damu za paka wala damu za mbwa wala damu za kuku. Tuna damu ya mwana kondoo wa Mungu. Tuna damu ya mwana kondoo. Tuna damu ya mwana kondoo. Ardhi ya Dodoma sikia, tuna damu ya mwana kondoo. Hali ya hewa ya Dodoma sikia, tuna damu ya mwana kondoo. Karabosika.
Anga la Dodoma, sikia, tuna damu ya mwana kondoo. Mbingu za Dodoma, sikia, tuna damu ya mwana kondoo. Mbingu za Bwana ziko upande wetu. Holy Spirit, have your way, have your way, have your way to touch your people. Risa pakuria bosika. You are welcome, Holy Spirit. You are welcome, Holy Spirit. You are welcome with your power, with your glory, with your anointing, with your healing, with your redemption, with your salvation, O Lord Jesus. Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen. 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 Twalisifu jina lako. Amen, hallelujah. Twalisifu jina lako. Amen, hallelujah. Twalisifu jina lako. Amen, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu, makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Asante praise team. Mungu awabariki sana. Baba, tunakushukuru, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Tumia tena nafsi hii na roho hii na mwili huu ulio dhaifu, vitumie hivi vyote kwa utukufu wa jina lako. Sifa zote, heshima na utukufu vikarudishwe enzini pako. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu milele. Katika Jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Unaweza tu kumgeukia jirani, sio lazima umpe mkono, mwangalie tu usoni, mwambie nakusalimu kwa jina la Yesu. Mwambie nakubarikiwa kukuona hapa, nabarikiwa. Kiswahili hicho, nabarikiwa kukuona hapa. Sema amina. Mabibi na mabwana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya pili ambayo Bwana ametupa kwenye semina yetu ya siku 8. Niendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya wale wote ambao wanaiombea semina hii, lakini pia wanapewa na neema ya kushiriki, neema ya kuhudhuria. Semina yetu ina kichwa kinasema maombi ya kutoka kwenye kila teso la adui. Maombi ya kutoka kwenye kila teso la adui. Na tunatembea na kauli mbiu inayosema kila jaribu lina muda wake wa ukomo, na kila jaribu lina mlango wa kutokea. Kila jaribu lina muda wake wa ukomo, na kila jaribu lina mlango wa kutokea. Jana tulianza na kile kitabu cha Kutoka mlango wa pili, ule mstari wa 23 mpaka wa 25, na nikakuonyesha jinsi ambavyo Mungu alisikia, alafu Mungu akawaona, alafu Mungu akakiheshimu kilio na maombi ya wana wa Israeli kutoka kwenye hiyo mistari mitatu ambayo tulisoma jana. Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli. Mungu alisikia kuugua kwao. Mungu alisikia kuomba kwao. Mungu akawaangalia, Mungu akawaona, na Mungu akakiheshimu kilio chao. Mungu akayaheshimu maombi yao na mchakato wa kuwatoa kwenye hayo mateso waliokuwa nayo kwa muda mrefu ukaanzia pale. Na ndio maana ukitoka tu kwenye huo mstari wa mwisho wa sura ya pili ukaingia kwenye Kutoka mlango wa tatu kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utaona tayari kuna kitu Mungu anafanya kwa ajili ya ukombozi wa Israeli ambao wamemlilia Bwana, wameugua kwa Bwana, wamempazia sauti zao Mungu aliye hai, wakiwa wamechoka na utumwa ambao wametumikishwa na Wamisri kwa miaka mingi. Na Mungu anamtokea Musa kwenye Kutoka mlango wa tatu, anampa agizo, anampa kazi ya kwenda kuwakomboa au kuwatoa wana wa Israeli Misri awapeleke Kanaani. Kwa inabarikiwa na kile ambacho walikifanya Israeli kwenye mlango wa pili, waliomba kwa machozi, kwa kuugua, Mungu akasikia, Mungu akajali, Mungu akaheshimu kile ambacho wamekifanya Israeli. Mlango wa tatu Mungu anajibu kwa vitendo. Tumeanza jana Jumapili, leo tunaendelea, na kila siku tutakuwa tunamlilia Bwana, tunampazia Bwana sauti zetu, na kile ambacho Bwana alikifanya kwa hao wenzetu atakifanya na kwetu pia. Sema amina. Wana wa Israeli walijua tu msaada wao unatoka kwa Bwana Mungu wa baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lakini utatokea kwenye kona ipi hakuna aliyejua. Utatokea kwa mlango upi hakuna aliyejua.
Lakini walielewa tuna Mungu sisi wa baba zetu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hebu na tumlilie huyo. Na mimi na wewe leo ni Israeli katika ulimwengu wa roho, ni uzao wa Ibrahim, ni uzao wa Isaka, ni uzao wa Yakobo, ni uzao wa Israeli. Tumeunganishwa kwa imani kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, kwa damu ya Yesu. Ndugu zangu, nikiwaambiaga mimi ni Mwisraeli, wanacheka mpaka wanapaliwa. Ndugu yetu umechanganyikiwa kweli, lakini kwa kweli katika roho yangu huko ndani mimi ni Mwisraeli original. Huu mwili ndio unatambulika kwamba huyu ni Mtanzania, lakini katika roho nina chapa za Kristo, nimeunganishwa kwenye uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo baraka zote zile za Ibrahimu alizoahidiwa na Mungu zinakuja kwangu kupitia Yesu Kristo aliyenifia pale msalabani. Sema amina. Sasa niligusa kidogo habari ya muda ulioamriwa, na kuna vitu vingi vya kujifunza pale ndani. Usiandike mistari, lakini tuisikilize kwa sababu nilishahitaja jana kwa sehemu kidogo. Nitairudia tena ninapokaribia mwisho mwisho wa kongamano hili, kwa sababu ndio wakati wenyewe wa kutoka, kwa nitairudia tena. Nilimfurahia mwalimu Mwakasege aliongea wakati fulani Dar es Salaam, alisema mwalimu yeyote anaposimama ile siku ya kwanza anakuonyesha anakotoka na anakoelekea, anakuonyesha analenga nini kwenye hiyo safari ya mafundisho alionayo. Anaposimama tu siku ya kwanza anataka ufahamu mnakoelekea. Kwa hiyo ile Mwanzo 15 mstari wa 13 na wa 14 na ile wa Korinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 12 na wa 13, kule ndiko mahali tunakoelekea kwa ukomo wa hayo mateso na kwa mlango wa kutokea. Lakini leo Jumatatu hii, ikiwa ni siku yetu ya pili ya semina, nataka tushughulike kidogo na misingi ya uharibifu ya kule tulikotoka. Kwa sehemu tu kidogo nikuonyeshe baadhi ya vitu. Sijajua kama nitakaa hapa kwa muda gani, kwa sababu nikianza tu kukata matawi ya mti ambao siutaki uendelee kuota kwenye maisha yako, siutaki uendelee kuzaa kwenye maisha yako, ni mti wa uharibifu, nakata matawi yake, alafu nipande basi hapa Jumatatu nirejee nyumbani Dar es Salaam, nitakuwa sijakusaidia. Lakini angalau nikianza kwenye shina niende kwenye mizizi, alafu tukapanda huko juu, ikifika hapa Jumapili tutakuwa tumefika mahali pazuri. Kuna uwezekano, kwa sababu tunazungumza habari ya kutoka kwenye matatizo, kutoka kwenye mateso. Kibiblia kuna uwezekano wa 100% wa misingi uliotoka kule nyumbani ikawa ni sababu, ikawa ni lango, ikawa ni chanzo cha wewe kuingia kwenye matatizo leo. Kauli kama hiyo ninaamini hapa kwa wale ambao mmekomaa kwenye imani kwa Kristo Yesu, kwa imani ya Kristo Yesu, sio mara ya kwanza kuisikia. Lakini kila inapotamkwa kauli kama hiyo inakuwa na mafunuo ya aina yake. Kuna uwezekano ukanaswa leo, ukaingia kwenye matatizo leo yaliyofunguliwa mlango na kule ulikotoka, kule ulikozaliwa. Yaani hiki ambacho ninapambana nacho leo Isaac Omary kwenye maisha yangu, mimi sio chanzo chake, lakini kumbe chanzo chake ni kwenye familia niliyotoka mimi. Kumbe chanzo chake ni kwa baba na mama walionizaa mimi. Na kumbe chanzo chake ni kwa wazazi wa baba yangu, babu na bibi wazaa baba yangu, au babu na bibi wazaa mama yangu. Vilianzia huko. Lakini kwa sababu havikushughulikiwa, matokeo yake na mimi nimetokana na wao.
Damu hii niliongea mahali, niongee na hapa, damu inayotembea kwenye mwili wangu hapa. Mtu mmoja aliongea mahali na alikuwa ameidanganya watu. Akasema, yani nimeokoka, nimejazwa nguvu za Mungu, nimejazwa Roho Mtakatifu, Yesu amejaa kila mahali kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu. Yani hata ukinichanja hapa kwenye mwili wangu hapa, damu inayotoka sio ya baba yangu wala sio ya kwangu, ni ya Yesu mwenyewe. Ulikuwa ni uongo wa kupitiliza. Damu ya kwenye mwili wako, narudia tena, damu ya kwenye mwili wako itabakia kuwa damu ya baba yako, damu ya familia, damu ya ukoo, haitageuka iwe damu ya Yesu mpaka siku unaondoka duniani. Damu inayotembea kwenye mwili huu unaouona hapa, kwenye huu udongo, kwenye huu udongo unaouona hapa, hii ni damu ya mtu aliyekuwa anaitwa Ridhiwani Omari, baba yangu mzazi. Na sina uwezo wa kusema sasa niondoe hii iingie ya Yesu. Itabakia hiyo. Lakini hii damu inaweza kubeba maagano ya familia na ukoo wa huyo baba yangu mimi, labda na yeye alitoka navyo kwa wazazi wake. Hii damu inaweza kubeba. Sasa hii damu inafanya, naenda kuitolea wapi? Huwezi kuitoa, lakini naweza kuikomboa. Damu inayotembea kwenye mwili wangu inaweza kukombolewa. Kama ninavyoombea uponyaji mwili wangu, nimepata shida, naombewa kwenye mwili, napokea uponyaji. Mwili ambao ulishikwa na magonjwa sasa unaponywa. Vivyo hivyo damu yangu inaweza kuponywa, inaweza kukombolewa. Nimeongea hivyo kukazia ya kwamba tumetokana na familia, asilimia kubwa sana tumetokana na familia ambazo hofu ya Mungu ilikuwa haipo kwao. Swali hili nililiuliza pale Dar es Salaam, niliulize na hapa Dodoma jioni hii ya leo. Ni wangapi wako kwenye ibada hii jioni ya leo wanasema, mtumishi wa Mungu Isaac Omari, nikwambie tu kweli, mimi namshukuru Mungu kwa sababu baba yangu na mama yangu kabla hawajanizaa walienda kanisani kwa mchungaji, walibeba na sadaka na wakamkabidhi mtumishi wa Mungu wa madhabahuni pale kwamba waombewe ili wapate uzao. Na mimi kuzaliwa kwangu ni maombi ya baba na mama na sadaka zao, walienda kanisani. Ngoja nione hapa Dodoma nitapata watu wangapi ambao wanaua ushuhuda ya kwamba kuzaliwa kwao ni baba na mama walienda madhabahuni pa Bwana wakafanyiwa maombi ili wapate mtoto, wakatoa na sadaka, na huyo mtoto akaja. Ndio wewe. Naomba nione mkono wako juu. Inua tu juu kama upo. Uwe na amani kama upo, ndamtukuza Mungu. Unasema ni mimi hapa mtumishi wa Mungu. Baba na mama waliniomba madhabahuni, walinitolea na sadaka kabla sijazaliwa, na waliniambia wewe ni zao la madhabahuni, tulikuomba kwa Bwana wewe, tulikutolea sadaka kabla haujaja, ndio ukaja wewe. Inua tu mkono wako juu nimtukuze Mungu. Dodoma sijapata hata mmoja. Na ushuhuda nilionao mchungaji wangu ni kwamba kila ninaposimama sipatagi hata mmoja. Dodoma nao wanasema hakuna. Manake tumezaliwa kwa kusudi la Mungu sawa, lakini inawezekana familia zetu hawakuwa na uchaji wa kiwango hicho mbele za Bwana. Na inawezekana wengine ni kama alivyozaliwa Isaac Omari unayemwona hapa, familia ambayo ndio haimjui Yesu kabisa. Bora hata wewe labda umezaliwa na baba na mama wa Kristo, ulianza kusikia mapambio kanisani anaimbwa nyimbo za kitabuni, tenzi za rohoni tangu ukiwa kwenye tumbo la mama. Wengine neema hiyo hatukuipata. Neema hiyo hatukuipata tangu tukiwa kwenye matumbo ya mama zetu, hatukuipata. Lakini tulizaliwa. Waga nawaambiaga watu, kama kuna mtu amezaliwa kwenye misingi mibovu ukilinganisha na imani ya msalaba au imani ya Kristo kuliko wote, ninaposimama kuhubiri namna hiyo, waga najiona mimi kama nitaongoza hilo jahazi, kama nitakuwa ndo namba moja kutoka kwenye misingi hiyo ya uharibifu. Baba kwenye imani ya ushirikina, uchawi wa kutumia majini, Wazazi wangu wananiambia, yani wewe utabeba mkoba wa baba kwa sababu ulipozaliwa tu umetimiza mwezi mmoja tu, baba mwenyewe alikupeleka msikitini, ukapelekwa kwenye kibla pale mahali ambako wanaposwali wanaelekea, ukasomewa adhana mara tatu. Adhana, umeshikwa sikio la kulia, unasomewa adhana. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, qad qamatu salah, qad qamatu salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Alafu anamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, amin. Wamenishika sikio la kulia, niko msikitini. Ndugu zangu wanasema hakuna mtoto aliyepata bahati kama wewe Shabani, utakuwa kama baba. Nani aliyesomewa adhana na wazazi wake hapa? Wewe umezaliwa unasikia mapambio, sisi tunasomeshwa vya huko. Alafu leo unakuja kanisani unasema Yesu amekutokea na kuita umtumikie. Wewe una akili timamu kweli? Familia inakuangalia wewe ndio jicho. Baba akiondoka unashika mkoba pale wa uganga wa ukoo na familia. Unasema Yesu anakuita. Yesu hajaona wengine, amekuona wewe tu, mtoto wa Shekhe Ridhiwani Omari. Hajaona wengine. Nikawa naanza kuhurumiwa na ndugu zangu na mashehe wa misikitini, utapata laana ya ajabu kwa sababu ya misingi unayotoka huko, hakuna atakayekuwa pamoja na wewe. Lakini mabibi na mabwana, leo nimesimama kwenye hii madhabahu hapa na ratiba yangu iko busy. Yaani hata mkitaka nirudi hapa mwakani mniambie mapema. Sisemi kwa kujivuna, Mungu ametaka nimtumikie. Nasimama kwenye madhabahu nashuhudia hapa kwenye ardhi ya Dodoma, hakuna chochote cha uharibifu kutoka kwenye familia ya baba yangu na mama yangu ambacho kinaathiri maisha yangu ya leo. Hakipo. Hakipo. Hakipo hata kimoja. Kwamba sifanikiwi leo kwa sababu ya baba aliyenizaa na mama. Huo wimbo sina. Huo wimbo si wimbi. Kuna mtu yuko hapa, huo wimbo bado unao. Nataka tuumalize huo wimbo. Ndio maana naanzia kwenye hiyo misingi. Usijifariji tu kwamba siwezi kutoka mimi Isaac Omari, hunijui, maisha yangu yalikuwa ya hovyo sana. Mimi nilikuwa na maisha magumu kuliko ya kwako. Kiimani. Imani inayoitumikia hapa kwenye msalaba wa Yesu haipatani kabisa na imani niliyozaliwa nayo kwa wazazi wangu. Lakini mbona Mungu amesimama na mimi? Mbona Mungu amejitukuza kwenye maisha yangu kwamba yeye ni Mungu aliye hai na hakuna mwingine? Mbona sioni athari ya maneno yao ya laana? Mbona sioni athari ya uchawi waliouelekeza kwangu? Mbona nastawi? Mbona Bwana amefanya kinyume cha maneno yao? Mbona nauona mkono wa Mungu ni mkuu kuliko maneno ya vinywa vyao? Kwa hiyo ninapokupeleka kwenye misingi, mimi ni ushuhuda kwamba uwezekano wa kutoka ni 100% katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Ni kweli kibiblia, nimesoma maandiko vizuri, ni kweli kibiblia kuna uwezekano wa kupigwa na ukakwama pale. Na hiyo misingi Biblia inasema ikiwa imeharibika, wewe mwenye haki utafanya nini? Sawa sawa na Zaburi ya 11 mstari ule wa 3. Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ndio maana tunashughulikia misingi hapa. Ni kweli ni Mungu ndiye aliyesema ya kwamba ana uwezo wa kupeleka mapigo kwa watoto wa wazazi ambao walikosa na kutenda dhambi. Sasa mapigo yakaendelea kwa watoto wao na watoto wa watoto wao. Ni Mungu ndiye aliyesema. Lakini kuna uwezekano pia wa kutoka. Tupitie mistari michache jioni hii. Kitabu cha Kutoka mlango wa 20. Tuanzie pale. Haya yote ninayokueleza hapa ni ya muhimu sana.
Sema amina. Nakwambia kwa leo napanda ndege kwa sababu ya kazi ya msalaba. Baba yangu alipanda ndege kwenda Dubai, Warabuni, Oman kule Muscat, Oman kule kwa kazi ya uganga wa kienyeji. Mimi napanda ndege leo kwa kazi ya kumhubiri Yesu aliye hai. Ah, my Lord, my God. Kitabu cha Kutoka. Yaani hata nikiongea haya mambo nasikia nguvu za Mungu ndani yangu. Ni lazima utoke katika jina la Yesu. Sijaleta siasa hapa, nimemleta Yesu aliye hai. Kutoka mlango wa 20 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kutoka mlango wa 20 mstari wa 4 mpaka wa 6. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mstari wa 6, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mistari kama hiyo au maneno kama hayo utakuta yanaongelewa tena kwa undani zaidi kwenye kitabu hicho hicho cha Kutoka, lakini sasa ni mlango ule wa 34. Angalia mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Nimekuletea neno la Bwana. Sema amina. Kutoka mlango wa 34 ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 7, Biblia inasema hivi: Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Mstari wa 7, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao. Angalia vizuri pale, na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Vifungu vyote hivi Kutoka 20:4 mpaka 6 na Kutoka 34:5 mpaka 7 vinabeba vitu viwili viwili. Unaona pale kuna mapigo yanayofuatilizia, alafu mbele unaona kuna mlango wa rehema. Kuna mlango wa rehema na kuna mapigo. Kuna mlango wa rehema na kuna mapigo. Kuna mlango wa rehema na kuna mapigo. Hesabu 14:18. Hesabu 14:18. Nahisi nguvu za Mungu hapa. Kitabu cha Hesabu mlango wa 14, angalia ule mstari wa 18 ndio naotafuta hapa, na wenyewe wanazungumza kitu hicho hicho. Hesabu 14:18. Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Nakupa vifungu hivi vyote kukuonyesha uhalali wa wewe leo kuendelea kuumizwa na vyanzo vya uharibifu vya misingi ya kule nyumbani ulikotoka. Ndiyo maana nakupa mistari hii yote uweze kuona kama hiyo misingi haijashughulikiwa, haijavurugwa, haijavunjwa, unaweza usitoke. Sasa wengi waga wanazungumzaga hapa mahali wanasema ni madhabahu za ukoo, madhabahu ni sawa, ni mafunuo pia.
Ni madhabahu za ukoo, ni madhabahu za nini? Ni sawa, ni mafunuo pia. Mimi nakuonyesha katika hali ya wepesi mno, njia rahisi sana, uelewe tu. Nisikwambie lugha ngumu ya madhabahu, uelewe tu. Kuna uwezekano ukanasa leo mahali, lakini chanzo chake kikawa ni kule nyumbani ulikotoka. Mlango ulifungukia kule. Na hapo wengine waga wanaenda mbali zaidi kurithishana matatizo. Wenzetu huko duniani wanarithishana elimu na utajiri, lakini wengine wanarithishana umasikini na magonjwa na maradhi. Lazima hapo tutoke katika jina la Yesu. Kama ambavyo baba yangu alikuwa ananiandaa kunirithisha mkoba wa uganga, Mungu akanichomoa, Mungu akanitoa. Nataka na wewe utoke. Kama kuna chochote cha uharibifu ambacho unakiona nyumbani kiliwaumiza wengine, kiliwatesa wengine, hebu iondoe miguu yako pale katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Miguu yako isikae pale. Na unapoiondoa miguu yako pale, na wale watoto ambao utawazaa wewe au umewazaa wewe, simama kwenye hayo malango ya uzao wako kama mzazi, kama baba anayejielewa, kama mama anayejielewa, waondoe na watoto wako kwenye malango ya ukoo wenu ambayo yaliwanasisha wengine. Toa uzao wako pale. Isaac Omary, nimetoka na uzao wangu. Mungu amenibarikia watoto wanne. Nina watoto wangu wawili wa kiume na wawili wa kike. Bwana amenitoa na uzao wangu. Na kuna namna ambayo Mungu alinipa ya kufunga mlango, kwa sababu yale ni maroho tu kwenye familia yetu. Kwa hiyo kuna namna Mungu alinipa ya kufunga mlango. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Maana yake akipewa nafasi anaweza kuitumia akaleta athari. Usimpe ibilisi nafasi. Waefeso 4:27. Wala msimpe ibilisi nafasi. Maana yake akipewa nafasi ataleta athari. Kwa hiyo dhamana ya kuzuia, kujenga ukuta kwamba wanangu hawataathirika na maroho ya mababu zao upande wa baba yao, hiyo dhamana ninayo mimi kama baba yao kuweka ukuta. Wasiharibikiwe kama walivyoharibikiwa watoto wa ndugu zangu na maroho ya ukoo, lakini wafanikiwe wanangu kama anavyofanikiwa baba yao akiwa kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Ndio maana wanangu, cha kwanza nimewaonyesha Mungu, cha pili nawaonyesha elimu. Namba moja ni Mungu, cha pili shule. Hela na utajiri vitakuja tu, lakini Mungu awepo kwanza. Mbona amina wamesema watu wachache? Kwani watoto wako unawaachia nini? Ni majumba tu na magari. Mungu hapana. Uwezekano wa kunasa upo, lakini pia uwezekano wa kutoka upo. Iweke ndani kabisa ya moyo wako, ikae vizuri. Mungu anapatiliza wana mapigo ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao. Lakini Mungu huyo huyo pia ndiye anayewarehemu maelfu elfu wanaompenda. Kutoka wapi? Kwenye mstari huo huo kwamba kuna watu ambao wamependa kuendelea kuasi, kubeba machukizo ya namna hiyo ambayo yalibebwa na babu zao na baba zao, nao hawajataka kugeuka, wamebakia pale pale. Wana huo ufunguo. Wazazi wetu waliishi namna hii, hawakuwa na ushirika na kanisa, hawakuwa na ushirika na madhabahu ya Mungu aliye hai, na sisi tutaishi namna hiyo. Mungu anasema mapigo yake yatakwenda na kwao na kwa watoto watakaowazaa wao. Lakini wale wanaosema hapana, wazazi wetu walikuwa namna hii, hawakuwa na ushirika na Mungu, hawakuwa na ushirika na kanisa, hawakuwa na ushirika na madhabahu ya Bwana, lakini mimi naamua kutoka. Sasa niwe na ushirika na Mungu, niwe na ushirika na kanisa, niwe na ushirika na madhabahu ya Bwana. Mungu anasema anarehemu. Hayo mapigo hayataendelea. Ziko rehema za Bwana. Lakini wale wanaobakia kule, nakwambia kweli, mapigo yale ya wazazi wao yanakuja na kwao. Maandiko yanaongea mahali neno gumu sana. Anasema wekeni machinjio tayari. Imeandikwa machinjo Tafsiri nzuri ni machinjio. Wekeni machinjio tayari kwa ajili ya watoto wao kwa sababu ya makosa ya baba zao. Kwa hiyo watoto wachinjwe leo kwa sababu ya makosa ya baba zao. Neno gumu sana hili, lakini limeandikwa tulione na tuweze kujiepusha na hiyo hali. Kitabu cha Isaya mlango wa 14. Isaya 14 ule mstari wa 21. Ibebe hii mistari, mtu wa Mungu, itakuwa msaada kwako. Sema amina. Kuna mtu anapokea kitu? Arusha Road Dodoma, kuna mtu anapokea kitu? Isaya mlango wa 14, naomba uangalie ule mstari wa 21. Isaya 14 mstari wa 21. Anasemaje pale? Aha. Fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake kwa sababu ya uovu wa baba zao, wasije wakainuka na kuitamalaki nchi na kuujaza miji uso wa ulimwengu. Rudi pale, fanyeni tayari. Angalia vizuri, ni Biblia hiyo. Fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake kwa sababu ya uovu wa baba zao. Kwa hiyo watoto wachinjwe kwa sababu ya uovu wa baba zao. Watoto wapigwe kwa sababu ya uovu wa baba zao. Watoto waadhibiwe kwa sababu ya uovu wa baba zao. Ni Biblia tunayosoma hapa, yameandikwa, tuyasome na tujue namna ya kutoka. Kuna mlango wa kutokea, lakini lazima uyaelewe vizuri haya. Ufunguo wa kuendelea kuteseka na mambo ya kifamilia familia na mambo ya kiukooko ni kuwa mbali na Mungu, ni kuendelea kubaki kwenye machukizo ya kumchukiza Bwana. Uko mbali na Mungu, uko mbali na kanisa, uko mbali na madhabahu ya Mungu aliye hai. Lazima kuna vitu utavifungulia kwenye maisha yako vitaleta shida. Ongeza mistari hii. Isaya mlango wa kwanza, my Lord my God. Isaya mlango wa kwanza ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Isaya mlango wa kwanza ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Kitabu cha nabii Isaya mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Anasema hivi: ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Mstari wa 6, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Mistari hii ambayo namaliza nayo hapa ndiyo nitakayoanza nayo tena kesho kukuonyesha baadhi ya vitu hapo ndani vya muhimu na vya msingi sana, vya muhimu na vya msingi sana. Ule mstari tu wa 5 ndio ambao ni uguse kidogo. Anasema hivi, mstari ule wa 5, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Anapozungumza habari ya kichwa, anazungumza habari ya wazee waliotangulia, mababa zetu, mababu zetu. Kichwa chote ni kigonjwa, waliotangulia wamekuwa wagonjwa. Kwa sababu wao wamekuwa wagonjwa, hata wale walioshikilia maono ya kifamilia na ukoo, moyo wote na wao wamezimia njiani. Kichwa kimeumwa, lakini nawabeba maono. Si unafahamu kwenye familia, kwa mfano Biblia inavyosema mume ni kichwa cha mkewe, baba ni kichwa cha familia, lakini mama ni mbeba maono hapo ndani. Mama ni moyo anayetunza vitu vya hapo ndani. Na ndio maana Biblia haikuzungumza ya kwamba Mwanaume ndiye anayeweza kuvuruga nyumba. Biblia imemtaja mwanamke. Mnisamee tu mama. Sema mwanamke mpumbavu. Hautaona mahali imeandikwa mwanaume mpumbavu. Imeandikwa mwanamke mpumbavu anaiharibu nyumba yake. Haijasema ndoa, imesema nyumba. Tena haiharibu, anaibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Maana mwanamke katika Biblia amepewa kitu cha thamani, yani kitu kizito mno. Waga nawaambia watu, kizito mno cha kutunza kuliko wa baba. Asikiaye na afahamu. Wamama wana kitu kizito sana hapa ndani. Ndio maana ibilisi akivuruga huko ndani, pwap, mama akaondolewa lile tunda la kutunza. Mwanamke anakuwa na maneno mengi kuliko wanaume. Tembea huko mtaani, wenye maneno mengi waliovurugwa tayari mioyo yao ni wakina mama kuliko wakina baba. Wameshavurugwa huko ndani. Yaani ibilisi amepiga pale. Lakini mama ameumbwa, mama ni moyo, baba ni kichwa. Lakini mama ndiye anayetunza. Mama ndio anayepanga mipango itoke iende kwa baba. Tunashauriana hivi hapa. Huko chini miguu watoto wala hawana shida, wanakwenda wazazi wanakoelekea. Miguu hainaga shida, inafuata maamuzi ya moyo na kichwa kinakoelekea. Lakini ukisikia kichwa, mwanaume ni kichwa, maana yake ndio hiyo. Sasa usimdharau mwanamke kwamba mimi ni kichwa, wewe ni mwanamke ni moyo, anabeba vitu. Sasa Mungu anasema kichwa kimekuwa kigonjwa na moyo pia umezimia. Sasa kama kichwa ni kigonjwa, moyo umezimia, miguu itaenda wapi? Watoto watakuwa na hali gani? Nitaanzia hapo kesho. Kuna mlango wa kutokea. Sio lazima ushindwe maisha yako wewe kama ambavyo walishindwa maisha yao wengine uliozaliwa nao kwenye familia yenu. Sio lazima. Sio lazima ukwame njiani wewe kama ambavyo wengine uliozaliwa nao kwenye familia yenu walivyokwama njiani. Sio lazima. Sio lazima watoto wako waanguke njiani kama ambavyo watoto wa ndugu zako walivyoanguka njiani. Sio lazima. Kila mmoja wetu ana hatima ya maisha yake. Kila mmoja wetu ana hatima ya maisha yake. Habari ya kuambiana yani huyu afanikiwi kama dada yake, kama baba yake, kama mama yake, kama kaka yake na nini. Hiyo habari ilishaishaga pale Golgotha. Sasa hivi ni muda tu kupata maarifa, uyapate maarifa na uyafate maarifa. Maana ukiyakosa hayo maarifa utapigiwa njiani. Ni Mungu ndiye anayesema, sio Isaac Omary. Sawa sawa na Hosea 4:6. Anasemaje pale Mungu? Ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tafuta tu maarifa. Na maarifa unayapata wapi? Unapokuja mahali kama hapa, unawasikiliza watu kama hawa kina Isaac Omary, watu ambao tayari walishavurugwa huko walikotoka. Miungu ya ukoo, mizimu ya ukoo, majini, maroho ya ajabu ajabu. Lakini Mungu akatuchopoa kama kwenye moto, akatufinyanga anavyopenda yeye, akatufanya kuwa vyombo viteule vinavyofaa kubebea sanduku la agano. Ukija mahali kama hapa, kuna kitu unakipata kinakusogeza mahali. Huwezi kubaki mahali ulipo. Nami nikiwa kwenye madhabahu hii nakwambia kweli na kutangazia kama mtumishi wa Mungu ambaye Bwana ameniita na amenipaka mafuta kwa kazi hii, kuifanya kazi hii, ya kwamba hautafia kwenye makaburi ya ukoo, hautafia kwenye majeneza ya ukoo, hautafia kwenye sanda za ukoo, hautafia pale. Jina lako litaondolewa, halitasomeka, halitaonekana. Kesho utanielewa vizuri zaidi, lakini leo elewa uwezekano wa kukwama kutokana na maroho ya kule tulikotoka upo, na uwezekano wa kutoka pia upo. Usibakie tu mahali unaonyeshwa tu sanda za ukoo, mnakufaga hivi, majeneza ya ukoo mnakufaga hivi, makaburi ya ukoo mnakufaga hivi, magonjwa ya ukoo mnaumwaga hivi, laana za ukoo mnaangukaga hivi, mnabakia pale. No, kuna mlango wa kutoka. Hicho kipengele cha muhimu sana ni kung'oa mizizi. Unaitwa nani? Ninaitwa Isaac Ridhiwani Omary. Ridhiwani Omary hawako msalabani, mimi ndio wa kwanza niko pale. Niko msalabani. Una ushuhuda gani? Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu, kwa neno na kwa maisha. Hatuishi kwenye maneno tu, na maisha yetu yanakuwa ushuhuda. Wiki hii utaenda kubeba chapa ya Kristo. Nakwambia ukweli, kuna vitu vitabadilika kwenye maisha yako. Hautabaki mahali ulipokuwa. Lakini tunaanza kushughulikia chini.
Tung'oe hiyo mizizi. Na baada ya semina hii usitoke hapa tena unasema laana za ukoo, magonjwa yo. Tunatoka. Hebu sema natoka kwenye laana za ukoo, natoka kwenye mateso ya ukoo, natoka kwenye magonjwa na maradhi ya ukoo, natoka kwenye umasikini wa ukoo, natoka kwenye roho za kukataliwa za ukoo, natoka kwenye mauti ya ukoo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wangapi wanaanza kupata mwelekeo wa kule tunakoelekea? Wangapi wanaanza kupata mwelekeo? Unaanza kupata mwelekeo. Mimi sijawa tajiri mkubwa sana, lakini ndani yangu na roho ya utajiri. Biblia inasema na ujua umaskini wako lakini u tajiri. Ni Yesu ndiye aliyesema. Kwa hiyo hivyo hivyo ulivyo na umaskini wako, sababu inawezekana wakiitwa matajiri wewe haupo, lakini wewe ni tajiri. Yesu anasema wewe ni na ujua umaskini wako, na ujua umaskini wako, na ujua umaskini, lakini wewe utajiri. Kwa hiyo ona vile Yesu anavyoona. Yesu anaona utajiri ndani yako. Namshukuru Mungu. Mungu ameniondolea kufedheheka. Kuna vitu nitavishuhudia hapa vya ajabu sana. Nakwambia ukweli, na vitakuinua kutoka mahali uende mahali. Simama kwa miguu yako tupate nafasi ya kumwomba Mungu kwa dakika chache. Muda wetu umesogea. Mnanibariki kwa sababu mnawahi. Tulikubaliana 11:30 tuanze, na tukianza muda ule sina sababu ya kuwatoa hapa saa 2. Mungu awabariki sana. Mnanibariki kwa sababu mnawahi. Jipigieni makofi wenyewe. Ndio umejipigia makofi mwenyewe, hata mwenyewe ujipendi, jipongeze mwenyewe. Ningekwambia unipigie makofi mimi ndio ungepiga. Jipigie makofi mwenyewe, jipongeze kwa kuwahi. Sema amina. Kwa hiyo kama tutakuwa tunaanza kweli 11:30, sina sababu ya kukutoa hapa saa 2. Angalau muda kama huu kwenye saa 1 kasorobo hivi, tukimaliza saa 2 kukute nyumbani unaangalia taarifa ya habari. Na hapa nipo kwenye kitovu cha Tanzania. Taratibu ufuatwe vizuri, si ndio jamani? Amen. Shika sadaka yako nzuri. Naendelea kutengeneza moyo wako kwa mlipuko mkubwa wa maombi na maombezi. Na kuna siku maalum ambazo nitazitangaza hapa kwa ajili ya maombi na maombezi. Tutakuwa na somo kwa sehemu, lakini eneo kubwa itakuwa ni maombi na maombezi. Shika sadaka yako kila mmoja. Anakuruhusu kwa leo umwangalie jirani, kama hana sadaka mkopeshe, alafu usimdai. Angalia jirani ameshika sadaka, ukiona hana kitu mkopeshe kimya kimya, alafu usimdai. Jirani sio maskini, amesahau tu kidogo nyumbani. Mkopeshe tu alafu usimdai. Safi kabisa. Kuna watu wanatii neno la Bwana. Mungu awabariki sana. Inua sadaka yako juu, mtu wa Mungu, funika macho yako. Kufunika macho sio sheria wala sio amri, ni tendo tu la kiimani upate utulivu katika roho. Ndio maana yake. Tukisema funika macho sio amri wala sio sheria, ni tendo tu la kiimani upate utulivu katika roho yako. Inua mkono wako juu wa kuume, huo mkono wa kulia unaitwa mkono wa kuume kibiblia. Omba maombi haya baada yangu. Sema, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa sababu umeniona na umeyaheshimu maombi yangu na umeziheshimu sadaka zangu, na ndiyo maana umeniletea unabii wa kutoka kwenye mateso ninayoyapitia, unabii wa kutoka kwenye changamoto nilizo nazo, unabii wa kutoka kwenye haya magonjwa na maradhi, unabii wa kutoka kwenye maswali yaliyokosa majibu, unabii wa kutoka kwenye jangwa zito ambalo halikuwa na mlango wa kutokea. Umenipa unabii, umeniletea unabii, nami nasimama kwa imani mbele ya madhabahu yako. E Bwana, ninaanza kufanya toba kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya wazazi wangu, baba yangu na upande wa baba yangu, mama yangu na upande wa mama yangu, babu na mabibi. E Bwana, ikiwa kuna mahali walifungua mlango Mlango wa uharibifu, chukizo kwa Bwana, na wakaruhusu mapigo ya uovu kwenye familia, kwenye ukoo. E Bwana, ninasimama kwenye hayo malango, malango ya familia, malango ya ukoo, kwa jina la Yesu ninajinasua kwa hii toba jioni ya leo, ninajinasua kwa hii toba jioni ya leo. Ninazitafuta rehema za Bwana, ninazitafuta huruma za Bwana, ninaziomba rehema za Bwana, ninaziomba huruma za Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, chochote cha uharibifu kilichowazimisha wengine kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, ninatubu kwa ajili ya hiyo roho ya uharibifu, na kwa toba hii ninainyamazisha hiyo roho. Roho ya uharibifu haitaendelea kwangu, wala kwa uzao wangu, wala kwa watoto wangu, wala kwa watoto wa watoto wangu, kwa jina la Yesu. Kwa hii toba ninakata hizo kamba za uharibifu. Kwa hii toba ninaikausha hiyo mifereji ya uharibifu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninatoka na uzao wangu, ninatoka na kibali changu, ninatoka na baraka zangu, ninatoka na afya yangu, ninatoka na watoto wangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mmoja hebu endelea kuomba hayo maombi ya kutoka. Omba hayo maombi ya kutoka. Omba hayo maombi ya kutoka. Omba hayo maombi ya kutoka. Kwa kadiri ya unavyoomba ndivyo unavyopokea. Kwa kadiri ya unavyoomba ndivyo unavyopokea. Kwa kadiri ya unavyoomba ndivyo unavyopokea. Oh, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Rikarabo seke mayando. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba. Kama unasukumwa kuendelea kufanya toba, fanya hiyo toba na Mungu anasikia. Nimesema kama unasukumwa ndani yako kuendelea kufanya toba, fanya toba kwa ajili yako, fanya toba kwa ajili ya familia, fanya toba kwa ajili ya ukoo. Randa rabo sika, fanya toba vile ambavyo Roho wa Mungu anakuongoza ndani yako kufanya hiyo toba. Ng'ang'ana na Bwana jioni ya leo. Uko mlango wa kutokea. Watu wa Dodoma, wa Tanzania mlioko mahali hapa, natangaza uko mlango wa kutokea. Na mnaotufuatilia kwa njia ya mtandao, jiunge nasi kwenye haya maombi. Jiunganishe kwa sadaka yako. Unapewa na namba za sadaka kwenye skrini yako hapo, kwenye simu yako hapo nyumbani, unapewa na namba ya sadaka. Jiunganishe nasi kwenye haya maombi. Anza kwenye mlango wa toba, anza kwenye mlango wa toba, anza kwenye mlango wa toba. Palipo na toba, Mungu anaachilia rehema zake, Mungu anaachilia huruma zake, Mungu anaachilia rehema zake, Mungu anaachilia huruma zake. Palipo na toba, mapigo hayataendelea. Palipo na toba, nimesema adhabu haitaendelea. Palipo na toba, nimesema hivi, mapigo hayataendelea. Palipo na toba, adhabu haitaendelea. Yuko Mungu anayetupa mlango wa kutokea, anawarehemu maelfu elfu wampendao na wanaozishika amri zake. Anawarehemu maelfu elfu wampendao na wanaozishika amri zake. Anawarehemu maelfu elfu wampendao na wanaozishika amri zake. Kwa jina la Yesu tunakata kila kamba ya uharibifu iliyounganishwa kutoka kwa mababu na mababu, kwa wazazi wetu hata kwetu. Hizo kamba tunazikata, hizo kamba tunazikata. Hata kama walioziunganisha hizo kamba wameshakufa tayari, wako makaburini, lakini hizo roho bado zinatesa familia, zinatesa ukoo. Tunakata hizo kamba, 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 tunavunja hayo mapingu, tunavunja hayo mapingu, tunakata hiyo minyororo. Jesus, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunavunja hiyo minyororo, tunakata hiyo minyororo na kuvunja hayo mapingu. Huo uharibifu hautaendelea, huo uharibifu hautaendelea. Tunasimama kwenye malango, huo uharibifu hautaendelea. Tunasimama kwenye malango, huo uharibifu hautaendelea. Tunang'oa hiyo mizizi kwa toba, kwa toba. Tunang'oa hiyo mizizi, tunang'oa hayo mashina kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunang'oa hiyo mizizi, tunang'oa hayo mashina, tunang'oa hiyo mizizi, tunang'oa hayo mashina, tunang'oa hiyo mizizi, tunang'oa hayo mashina, tunang'oa hiyo mizizi, tunang'oa hayo mashina kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jiunganishe na sadaka yako mbele za Bwana. Mwambie Mungu, najiunganisha na sadaka yangu. Jiunganishe na sadaka yako. Ndiyo, jiunganishe na sadaka yako. Maombi hayo yasiende bila sadaka. Jiunganishe mtu wa Mungu na sadaka yako, na sadaka yako. Ndiyo Bwana, tunajiunganisha na sadaka zetu jioni ya leo. Siku ya pili ya semina, siku ya pili ya kongamano hili, tunajiunganisha na sadaka zetu madhabahuni pako kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya malango ya familia zetu. Tunajiunganisha na sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes Lord. Nimkaribishe baba mchungaji, atatoa baraka kabisa ili wewe ubakie tu kuja kutoa sadaka. Ukishatoa sadaka hakuna kupoteza muda, haraka unawahi nyumbani. Baba karibu.
Watu wa Mungu, tupokee baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana kuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante, karibuni vijana.